Ya soka nchini Uingereza, lakini kwanza naambiwa tayari Walter Opinya, huyu ni kocha, aliwahi kuwa kocha wangu zamani katika timu ya Kilifi Youth, na yeye anatoka Kilifi, mwanaharakati wa michezo, na linamwasha sana kwa nini viwango vya michezo Kilifi viko vile. Walter, naam, ndiye huyo ananipata. Walter, bila tu kupoteza muda, manake imechukua muda kukupata. Hebu niambie kwanza, twende katika ule uga wa Kilifi, tunauita Bukhungu, lakini unaitwa Karisa Maitha. Hebu niambie kulikoni, manake uwanja ule mpaka leo uko katika viwango duni vya kukiriisha. Aha. Walter, sikupati, nafikiri ondoa mute. Naam. Toa mute. Ah, sawa Walter.
Kwa nasema kaunti hawaangazii sana upande wa Karisa Maitha Stadium.
Ndio huyo.
Lakini kuna uwanja ambao kaunti wametengea pesa ambao watakuitengeza inaitwa Water Ground ambayo iko karibu na hapo tu uwanja wa wote. Najua uwanja wa Karisa Maitha na unaelewa, lakini kwa sasa bado hakuna kitu imefanyika, lakini tumejaribu kufuatilia kama wale ambao wanapenda mchezo hapa Kilifi, na wametuambia kuwa wametengea last financial year wametengea, na tunatarajia pia this financial year watakuwa wametengea, na sisi kama ambao wapendaji mpira tunatarajia labda mwisho wa mwaka ujao au mwaka huu tutakuwa tuko na uwanja ambao kidogo wachezaji watatumia.
Naam, Walter, swali langu muhimu sana. Kila kaunti kuna bajeti ile inatolewa kila mwaka ya michezo. Huko Kilifi hawajapewa ile bajeti. Naam, naamini kwamba kuna ule uwanja wa Karisa Maitha na kuna ule uwanja wa Water, lakini hawajapiga hatua. Hakuna bajeti inayowekwa katika viwanja haswa vya soka. Ama jamaa wakipewa posho zinapotea.
Siwezi sema kuwa labda mtu akipewa posho anapotea nazo, lakini tulijaribu kufuatilizia pamoja na wale viongozi wa mpira hapa Kilifi, na tulipopata yule chief officer wa sports alisema kuwa kuna pesa tayari wametengewa, na kweli tuna mpaka ile structure mpaka ile model ambayo kaunti watakujenga. Walituambia by mwisho wa mwaka huu watakuwa wameanza kuijenga. Walienda wakachukua sample ya ile mchanga wakasema waenda kuitest, na wajua jinsi gani ambao ni aina gani ya nafikiri ni nyasi ambayo itapandwa pale, lakini mpaka sasa naweza sema kuwa hatujaona dalili yoyote, na kwa kweli wachezaji wa Kilifi wanaumia, hakuna uwanja. Kuna wachezaji ambao watapata kuonesha ile talanta ambayo wako nayo, lakini hadi sasa tunasema Kilifi, hata si Kilifi, tunasema along the coastal line hakuna stadium ambao naweza sema ni ya maana ambayo imejengwa na hawa viongozi ambao tuko nao kwa sasa, lakini tunatarajia labda kwa hiyo financial year ambayo tumeanza wataanza through Department of Sports Kilifi County, kupitia kwa mstahiki gavana wetu Amason Jeffah Kingi, tutaweza kupata ule mpira, kwa sababu kupata ule uwanja ambao wale wachezaji wa Kilifi wanahitaji, kwa sababu najua gavana wetu pia ni mwana sports. Najua ni kwa karate, ni hapo kama kuna wewe mwenzetu hapo mwana karate, gavana wetu Gavana Kingi pia ni mwana karate na najua kuwa anapenda mchezo. So tunatarajia kabla hata mwaka huu ama mwaka ujao, unajua kwa sasa kuna hii changamoto ya COVID-19 ambayo kidogo imetatiza, lakini naomba county government, wachezaji, sisi kama wapendaji mpira ama Simba tunaangalia upande wa mchezo, naomba serikali ya county iweze kujenga stadium moja ambayo itaweza kuhudumia hao wachezaji wa Kilifi.
Haya, asante sana kakangu Walter. Yeye ni kocha, yeye ni mwanaharakati wa michezo, yeye pia ni mpenzi na shabiki, na wakati wake huyu bwana alikuwa namba 9 Kilifi Youth Club ile akipiga mabao kweli kweli. Namwaminia. Asante sana kwa mahojiano hayo, tutaendelea kufuatilia ile jambo tupate waziri wa michezo kutoka kaunti ya Kilifi. Lakini sasa